Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu ili tuweze kuyajadili mawili matatu yale ambayo yametendeka. Kuna kitu ambacho nimegundua kutoka kwa hii serikali ya William Ruto. Wanacheza na akili za Wakenya. Wanatumia kitu ambacho kinaitwa saikolojia ya kinyuma kucheza na akili zetu. Reverse psychology. Mfano, mmekuwa mkisikia Rais William Ruto akisema yeye mwenyewe kwamba ameagiza waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na wizara yake nzima kutafuta wahuni wote katika taifa letu la Kenya, ukipenda goons, wawacharaze na kuwafungia kwa jela.
Nakubaliana na yale yamesemekana ya kwamba we do not want a violent nation. Shida ya dunia hii, mtu akikosa mpango, akikosa akili, kama akili yake ni kidogo, anatafuta fujo. Goons. Hawa goons sio wa, ni watoto innocent, wanatumiwa na wanasiasa bankrupt mwenye hawana akili, anaenda anapanga fujo, napiga watu, naleta hasara. So Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto. Yes, watafutwe, kwa sababu huwezi kuacha mtoto yako nyumbani, unaenda kulipa mtoto ya mwingine, unampatia mawe, unampatia panga, rungu, aende apigane na watu wengine.
Lakini cha kushangaza unapata kwamba hiyo serikali ndio inalipa goons kwenda kuharibu mali ya Wakenya.
The problem we have with goons is not the people. It's not the young people. Shida ya goons sio vijana hawana kazi, sijui ni nini. It is errant or wayward political leaders ambao they go deliberately recruit na kuchukua goons kutumia for because they don't have alternative political policies, wanatumia kupiganisha na marafiki zao. And then after they have done so, our goons sasa wakiongezeka nguvu inawashinda hata wale wenye walianzisha. Sasa wanarudi kublame serikali, wanaanza kusimama kusema serikali inafanya nini, serikali inafanya nini. This problem is political and is generated by politicians.
Cha hivi punde, kisa cha hivi punde ni pale ambapo gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika wahuni wake walipopigana na wahuni wa mbunge wa Kuresoi North Bwana Alfred Mutai. William Ruto akapiga kelele, hey, Alfred Mutai akamatwe kwa kuleta wahuni. Kasema kwamba serikali yake haitakubali wahuni watawale Kenya. At sometimes nimekuwa nikimsikia William Ruto akisema kwamba wahuni wanakuwa sponsored na viongozi wa upinzani. But leo nataka niweze kukushangaza na ninajua kwamba utashangaa hili. Mnamo siku ya Jumatatu usiku tarehe 22 Juni mwezi huu, waziri wa mambo ya ndani ama usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alikuwa kwenye mahojiano na kituo cha Citizen TV na mtangazaji Trevor Ombija akamuuliza tu swali Rahisi, lakini Murkomen akaanguka mtihani na akaanika serikali kwamba ndio wanalipa wahuni majambazi kutembea na virungu. Sasa Murkomen alidai kwamba wale wanaume ambao unapata kwamba wako na marungu wakati wa maandamano pamoja na wale wanaume ambao walionekana wakati wa uchaguzi mdogo upande wa Embu Mbeere North wakiwa na marungu hawakuwa magenge ya wahuni. Bwana Murkomen anasema kwamba walikuwa walinzi. Walinzi ambao wanavalia barakoa, walinzi ambao wanabeba virungu na walinzi ambao wanafunga nyuso zao, wanabeba virungu, kisha wanashirikiana na maafisa wa polisi. Lakini unajua nini? Mtangazaji Teva naye hakukuwa mchache, alionyesha kanda ya video wale wahuni ambao Murkomen amesema kwamba ni walinzi wakiwa na barakoa, wamefunga nyuso zao, wakiwa na virungu. Sasa hapo msimamo wake Bwana Murkomen ukabadilika na kuanza kusema kwamba baadhi ya wale ambao unakuta kwamba wamebeba virungu ni wahuni. Sasa Murkomen at first alikuwa amesema kwamba wale ni walinzi, kumaanisha serikali ndio huwapea pesa waende kulinda. At some point tumeona watu kama hao ambao Murkomen anaita walinzi wakiharibu mali ya Wakenya. Unaona kipindi cha maandamano unapata kwamba kuna watu ambao wanakuja na bodaboda wakiwa na virungu wanauza uoga. Mfano kama kile kipindi kikosi cha Sifuna walikuwa wanaelekea Kisumu, hawa watu walipewa virungu wakatembea na pikipiki upande wa Kisumu sana. Unaona hapa Murkomen anatuambia kwamba ni walinzi, lakini alipokabwa koo na video ambayo inaonyesha hawa jamaa wanaharibu mali ya Wakenya wakiwa na virungu, akaanza kusema kwamba wengine wao wanaweza wakatambuliwa kama wahuni.
Report from police station that says that there was a goon working close to.
We saw them holding jembes and all that.
How do you know a goon?
You tell me. You're the one in the security sector.
No, I'm just saying, no.
Because we saw them, we saw police officers walking with people holding clubs or rungus, and who are not police officers, who are not dressed in the official regalia. What would you call them, Waziri?
The only incident that I know, because I don't remember from Mbeere, but I know in Nairobi City, there was a time that it was reported that during protests, there were many people who had rungus and clubs around their businesses.
In the full glare of the police officers.
Businesses in the full glare. Yeah, because in Kenya, that is the only weapon watchmen carry.
In fact, they were walking side by side.
And well, to the best of my knowledge, when we engaged the security sector, these people who own businesses in town had hired watchmen to take care of their businesses during protests.
So you believe those were all watchmen?
They closed the shops. And then,
Official watchmen or goons?
well, to the best of my knowledge, it was official watchmen. And they were standing at the door of their businesses to protect them from looting by goons and criminals.
The ones on the screen, are those watchmen, Waziri?
So, let me see.
Do they look to you like watchmen?
Which one? Those are...
The ones walking around with clubs, right there.
Let me see. You, as I said, to the best of my knowledge, there were cases in the...
Right there. Are those watchmen? So are those watchmen guarding City Hall?
No, that's what I'm saying. As at the time we had, I'm trying to look at what your
You've seen them walking around with clubs. There you go. Are those watchmen?
No, those could be goons. It's possible that those ones are goons.
So then how do you tell the difference?
No, that's what I'm saying.
Because you said that business people hired watchmen.
It's possible. You know, if people are carrying weapons with a plan to attack other people, those, of course, are criminals. Yeah, but if the person is designated in a particular place to no, those ones definitely must be criminals.
Okay. So does the government deploy anti-protest goons?
Not at all. The government of Kenya has enough police officers to deploy. And I think, okay, I remember in one incident someone was saying, you know, why is a policeman walking there with those people who are carrying clubs and he's not doing anything? Let me ask you. You saw, I wish you can run.
No, you answer that question first.
No, yeah, I'm going to answer that question.
Why would a police officer walk around with someone holding a room?
I want you to run those figures. I want you to run those numbers.
They're there on the screen.
Yes. Those two policemen vis-a-vis those people, what did you expect the police to do?
Should they just stand and watch? Is that what you say?
Yes.
They stand and watch.
Because if the police do something there, somebody dies, what happens?
You've just said that some of those people are criminals. You're saying the police should just stand there and watch?
No, that's what I'm saying. Even if the police, you have two police officers and you have 2,000, 3,000 people like those ones, what do you want the police? I want you to ask me.
No, you tell me. You're the one in the security sector, Waziri, and you're the one answering the questions here.
No, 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 I'm just saying,
So you think police officers should just stand by?
I support, no, no, no. I support the police. I support the police officer doing nothing.
Kinachopaswa kumtia Mkenya wa kawaida wasiwasi ni kilichofuata baada ya Murkomen kusema kwamba wengine wanaweza wakatambuliwa kama wahuni. Sasa Murkomen alipoulizwa ni kwa nini basi polisi hawawakamati hawa ambao wanatembea na virungu wakiwa wamefunika nyuso zao, ambao Murkomen amesema kwamba baadhi yao wanaweza wakawa wahuni. Murkomen anasema kwamba polisi walikuwa wanaonyesha uvumilivu, restraint, hawataki kuwakamata. Lakini sasa mimi nimejiuliza, Bwana Ezra, Murkomen amezungumzia uvumilivu kipindi ambapo rais ameagiza kwamba wakamatwe. Polisi wanaonyesha uvumilivu, lakini kipindi cha maandamano polisi hao hawaonyeshi uvumilivu, wanakamata wananchi ambao wanaandamana kwa amani. Sasa nikashangaa, Murkomen anasema kwamba polisi wanaonyesha uvumilivu. Polisi wale wale ambao mara nyingi huwa wepesi kuwakabili wananchi, mara nyingi wanawakamata wananchi na wakati mwingine wanatumia nguvu dhidi ya waandamanaji wasio na silaha. Ghafla wanakuwa watetezi wa uvumilivu wanapokabiliana na watu wenye marungu. Mumeiona polisi huwa wanawakamata wale ambao wanaandamana. Mfano kama haya maandamano ambayo vijana wametangaza siku ya Alhamisi, serikali imeanza kuuza uoga. Utapata kuna plain cloth police ambao wanakamata waandamanaji ambao wanaandamana, hata wenye hawana mawe, wenye hawana marungu. Silaha ambayo unapata kwamba wale ambao wanaandamana wako nayo ni chupa, firimbi na bendera. Hawa polisi ndio Murkomen anatuambia kwamba wanaonyesha uvumilivu kipindi ambapo wanapaswa kuwakamata wale ambao wapo na virungu. Wakenya si wajinga. Ujumbe unaotumwa ni kwamba polisi wanashirikiana na hawa goons, kwa sababu Murkomen yeye mwenyewe anataka kutuambia eti kwamba wale ni walinzi wahuni, wale ambao wanatembea na virungu wale ni walinzi, lakini waandamanaji ambao wanaandamana kwa amani kupinga mswada wa bajeti, kupinga Ebola, kupinga mauaji katika taifa letu la Kenya, wanataka kutuambia kwamba wale ni wahuni, lakini wale ambao wanatembea na virungu wale ni wazalendo. Namalizia nikisema hivi, Wakenya sasa mmekwisha jua wale ambao wanalipa hawa wahuni wanaandamana ni serikali. Rigathi Gachagua amekuwa akituambia kwamba Wizara ya Usalama wa Ndani ndiyo inalipa hawa majambazi kuweza kuharibu mali ya Wakenya, kubeba virungu. Mfano, mliona majuzi tu wahuni walilipwa na mbunge wakaenda kuvuruga mkutano wa public participation ya finance bill katika kanisa moja Nairobi, na mwenye aliwalipa ni mbunge aliye ndani ya bunge la kitaifa kutoka kwa chama cha UDA. Na hawa wahuni walisema kwamba walikuwa wanalindwa na plain clothes policemen, wao ndio walikuwa wanawaongoza. Ni kumaanisha hawa wahuni wanashirikiana sako kwa bako na maafisa wa polisi. Serikali ndio ulipa wahuni. Kutokana na mahojiano ambayo niliweza kuyasikia na kuyaona siku ya Jumatatu, nilikuwa mgonjwa kidogo, sikuweza kuunda video. I can confidently tell you that Murkomen ndiye anashirikiana na hawa majambazi na hawa wahuni, na ndio maana hawajawahi kamata hata mmoja. Itawezekanaje serikali inashindwa kukamata watu ambao wanatembea na virungu, ila wakitaka kukamata mimi Bwana Ezra, they can locate me where I am. Itakuwaje serikali inashindwa kukamata hao watu ambao wanatembea na virungu, lakini wanashindwa kukamata hao watu ambao wanatembea na virungu, lakini wale ambao wanaandamana wakiwa na bendera ya Kenya, wakiwa na firimbi, wakiwa na maji, wanawakamata wao? Ndio nakueleza wapenzi watazamaji, Kenya yetu hawa wanasiasa ambao wako madarakani wataielekeza pabaya, wataenda kuchoma Kenya yetu kwa kutumia majambazi. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Unaweza ukaambia nini hii serikali ambayo inalipa majambazi?